Mambo vipi mtazamaji wa Gift Online TV, ni siku nyingine tena ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha hapa tulipofika. Nikwambie shukrani wewe ambaye umesubscribe, umeshare, umelike, umecomment pamoja na kusubscribe. Lakini wewe ambaye bado, nikwambie basi haujachelewa, wakati ni sasa. Endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment ili uzidi kupata taarifa kila wakati. Mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi wa Simba Magori amefunguka kuhusu falsafa ya usajili wa ndani ya klabu hiyo, akisisitiza kuwa kigezo kikubwa wanachokitumia ni uwezo wa mchezaji kusaidia timu kwa muda mrefu na si kwa misingi ya ushindani na wapinzani wao. Akizungumzia kuhusu suala la kusajili wachezaji kutoka Yanga, Magori amesema Simba haiendi sokoni kwa lengo la kumdhoofisha mpinzani wake, bali kutafuta wachezaji wanaolingana na mahitaji ya ufundi ya timu ambao wanaweza kutoa mchango wa kudumu. Ameeleza kuwa wakati mwingine mashabiki wanaweza kufurahia kuona klabu ikimsajili mchezaji kutoka kwa wapinzani mkubwa, lakini hatua hiyo haipaswi kuwa sababu kuu kwa kufanya usajili, kwani inaweza kuleta faida ya muda mfupi pekee. Ukimchukua mchezaji kutoka Yanga kwa sababu tu unataka kumkomesha au kumkwaza mpinzani, unaweza kupata furaha ya muda mfupi, lakini mwisho wa siku ukajikuta umeingia hasara kama mchezaji huyo hatafiti katika mfumo wa timu yake. Lakini Magori amekiri kuwa ndani ya Yanga kuna wachezaji wengi wenye ubora mkubwa, lakini hilo pekee halitoshi kuwafanya Simba waingie kwenye mbio za kuwasajili bila kutathmini kwa kina kuhusu mahitaji halisi katika timu yao. Lakini kwa mujibu wa uongozi wa Simba, itaendelea kuwekeza katika usajili wenye tija, ikiwemo kutafuta vipaji kutoka klabu mbalimbali za ndani na nje ya nchi kwa lengo la kulenga kikosi imara kitakachokuwa na mafanikio ya muda mfupi, badala ya kufanya usajili wa hisia unaolenga kupata ushindani wa muda mfupi dhidi ya wapinzani.